So hii ndio sababu kwa nini Diamond Platnumz pamoja na S2Kizzy hawawezi kuja kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy hata wafanye vipi. Last time mwaka 2023 kuelekea mwaka 2024, Diamond Platnumz aliachia hit song moja kubwa sana duniani ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Komasava. Baadaye watu wakapiga kelele nyingi sana za ushindi baada ya wimbo huo kumfikia nguli wa muziki wa R&B duniani, namzungumzia Chris Brown. Na hapo bana ndipo Watanzania tukajiaminisha na kujipa vigezo vyote vya kwenda kunyanyua Grammy na kuheshimisha mziki wetu wa Bongo Flava kutokea Tanzania na East Africa kwa ujumla. Hasa nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho Watanzania walikuja kupata disappointment kubwa sana baada ya kuona wimbo huo umepigwa chini kwenye nominations za tuzo za Grammy za mwaka 2024. And no doubt kwamba nyimbo hiyo ilifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia YouTube, Spotify, Audiomack na platform nyingine mbalimbali za kustream muziki. Ukiacha wimbo huo, Diamond Platnumz ana hit nyingi sana ambazo zimeenda viral mtandaoni na zimeenda viral pia kimataifa, ikiwemo Yope, Shu, Wa, nyimbo ambazo ni kubwa sana, lakini pamoja na ukubwa huo hazijawahi kuwa nominated kwenye kategori yoyote ile kwenye tuzo za Grammy. Sasa mpaka wadau tumefikia hatua tunajiuliza, pengine Diamond alishawahi kuwakosea hawa jamaa, kwa sababu haiwezekani Diamond Platnumz ndiyo msanii mkubwa kwa sasa East Africa na ndiye msanii pekee ambaye amepenetrate kwenye soko la muziki wa Ulaya na kadhalika, na hata akifanya shows sisi sote ni mashahidi, tunaona namna ambavyo tickets zinakuwa sold out. Sasa kwa nini kwa vigezo hivyo ashindwe kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy? Sasa nikusanue tu kwamba hizi ndio sababu ambazo Diamond Platnumz pamoja na S2Kizzy mziki wao unakosa nafasi ya kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. Na kabla tujasonga mbele, nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia usisahau kubonyeza kidude cha kengele ambacho kinatokea hapo chini baada ya kusubscribe, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unapata notification ya video yoyote ile ambayo itakuwa inapandishwa kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Landlord TV na mimi ni Duncan 99, the baddest boy Mbabe Ninja in town, and let's get it. So moja kati ya topic kubwa sana mitandaoni sasa hivi ni pamoja na topic ya Diamond Platnumz kupigwa chini tena kwenye kategori zote za tuzo za Grammy za mwaka 2025 na mwaka 2026. Moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kuwa nominated kutokea bara la Afrika tunaye Burna Boy na albamu yake ya No Sign of Weakness, lakini pia tunaye Tyla kutokea nchini South Africa na wimbo wake wa Push to Start, bila kumsahau Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda. Na hapo ndipo maswali mengi sana yameibuka kutoka kwa Watanzania kwamba ina maana hii nyimbo ya Eddy Kenzo na Mehran Martin inaitwa Hope and Love sijui ni kali kushinda Down ya Diamond Platnumz au ni kali kushinda Sasampa eh? Sasa sababu namba moja kwa wanaojiuliza kwamba hiyo nyimbo ya Eddy Kenzo ni kali kushinda nyimbo alizozitoa Diamond mwaka huu ikiwemo Sasampa au Low aliyoshirikishwa na Ciara, hasa kigezo kikubwa ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa ni kwamba Grammy wanaangalia kazi imetoka muda gani. Kwa mfano, kama unataka wimbo wako uingie kwenye kategori yoyote ya tuzo za Grammy kwa mwaka 2026, basi lazima nyimbo hiyo iwe imetoka kati ya mwaka jana, nazungumzia mwaka 2024 mwezi wa 8 mpaka kufikia mwaka 2025 mwezi wa 8 tarehe 31. So ukiwa umetoa nyimbo within that period, hiyo nyimbo itakuwa iko qualified kushiriki tuzo za mwaka 2026. Na kwa kigezo hicho hapo, tukija kuangalia wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na Ciara Low umetoka ndani ya muda huo. Tukiangalia hapa takwimu zetu kutoka Google zinatuambia kwamba wimbo huu umetoka tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2025. That means ni within that time frame ambayo hao Grammy wanasema kwamba wimbo inabidi utolewe. So kwa kigezo cha muda wimbo wa Low ulikuwa umequalify, lakini vipi kuhusu nyimbo nyingine? Sasampa imetoka lini? Mwezi wa 10 tarehe 16 2025. That means kwa time frame ya 2024 mpaka 2025 ambayo ndiyo imekuwa considered sasa kwenye tuzo za mwakani au za mwaka 2026, tayari hiyo nyimbo iko out of date. So tuachane na Sasampa. Lakini vipi kuhusu nyimbo nyingine kama Babu, Down? Ni nyimbo ambazo zimetoka ndani ya time frame hiyo, lakini bado zimekosa sifa ya kuwa nominated. So what the reason behind? Kigezo namba 2 ambacho kinaangaliwa ili wimbo wako uwe nominated kwenye category ni ubora wa production, sound pamoja na lyrics, yaani uandishi.
Sasa tukija kwenye nyimbo anazozitoa Diamond, tukianza na uandishi wake, tena kupwe pwe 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 kijana kipe pe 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 pe, huo ni uandishi wa lyrics zake. Kwa uandishi huo unafikiri anastahili kuwa nominated? Kigezo namba 3 ni originality na namna kazi ambavyo iko genuine. Hapa tunazungumzia wale wazee wa kusample sasa. Ndugu yetu S2Kizzy ni fundi sana mzee wa kusample. Amesikia idea fulani sehemu fulani, anakuja anapita nayo anaiweka kwenye ngoma. Sasa hawa jamaa wanaangalia, okay, umeisample hii nyimbo, umetoa credibility kwa yule first owner wa hiyo kazi, yani kwamba yule mmiliki wa kwanza wa hiyo kazi, mpa credibility zake. Kwa mfano, wimbo wa Davido na Omah Lay umekuwa nominated, lakini ukiangalia originality ya ule wimbo ni wa mtu mwingine kabisa, lakini kwa sababu Davido na Omah Lay wametoa credibility kwa yule mtu na wamempa stahiki zake, that's why wamedeserve kuingia kwenye category ya kinyang'anyiro hicho. Sasa ukiangalia Diamond, nyimbo zake nyingi sana, asilimia 80 ya nyimbo zake ambazo ni hit song amezitengeneza S2Kizzy, na ukiangalia originality ya mziki huu ambao Diamond anaufanya ni South Africa, ama pia ni South Africa. Lakini pia tukiangalia uandishi wa nyimbo hizo ambazo anaziimba, hakuna chochote ambacho anakizungumza. Na nakumbuka Harmonize alishawahi kuzungumza kwenye interview kwamba hauwezi kuchukua Grammy kwa kusalimia watu tu, yani nyimbo nzima unasalimia watu, hey, habari nini? So in summary, Grammy kitu cha kwanza ambacho wanakiangalia kwenye kazi yoyote ile ili ipate nafasi ya kuwa nominated kwenye tuzo hizo, cha kwanza ni muda ambao hiyo kazi imetolewa, time frame. Lazima kwa mfano kama tuzo ni zinagawiwa mwaka 2026, basi wanaangalia kuanzia 2025 mwezi wa 8 mpaka 2024 mwezi wa 8, katikati pale hizo nyimbo ambazo zimetoka na zimefanya vizuri. Hiyo ndio time frame ambayo wanaizingatia. Lakini pia ukija kwenye upande wa production, ndio hivyo, ubora wa kazi. Na kingine ni submission process, namna ambavyo msanii anaisubmit hiyo kazi kwa hao majaji au hao wataalam sasa ambao ndio wanaenda kuifanya mchakato wa kura and stuff like that. Na mwisho wa siku lazima kazi hiyo au wimbo huo uwe umeuzwa na kusambazwa nchini Marekani. That means unaweza ukawa umetoa hit yako ambayo imefanya vizuri mabara yote ikiwemo India, sijui umefanya vizuri China, umefanya vizuri Ulaya, umefanya vizuri wapi, lakini kama nchini Marekani nyimbo yako haijafanya vizuri au haujaisambaza nchini humo, means tayari nyimbo hiyo inakuwa imekosa nafasi ya kuwania tuzo hizo. That's why hujawahi kuona wimbo wa Muhindi yoyote kwenye nominations za Grammy. Hapa nazungumzia kuna hit song nyingi sana za Kihindi ikiwemo Kal Ho Naa Ho and stuff like that, lakini haujawahi kuzisikia zimeshiriki au zimetajwa kwenye tuzo hizo za Grammy. Mimi ni Duncan 99, the baddest boy Mbabe Ninja in Town. Asante kwa kuwa pamoja nami na usisahau kusubscribe, kulike, kwa sababu ukifanya hivyo unanipa nguvu ya kuendelea kufanya hiki ambacho nakifanya kwa kuipeleka kazi yangu viral zaidi na zaidi. Thank you.